Uweze kusema yule mimi ni mlala yule, ni makosa bro. Wapatie point.
Anapata
Kama ni kesi hiyo ndo amepelekewa kotini, ni kupanda Bahati. Mimi sijui, lakini kama hiyo ndio imempeleka kotini, ni ya kwamba wanaume waheshimu watoto wa kike. Na ukiona mwanaume mwenye anapiga kelele anasema kwamba nililala yule mwanamke na mwanamke asemi, ujue huyo ni bwege.
Mbwege. Nikuulize. Kuna masuala imekuwa ikitrend hapa ni Kenya. Na jana tulimwona Willy Paul kwa Instagram story yake akisema kwamba anataka kushikwa kwa sababu watu wanasema amekanyaga mtu kwa uendeshaji wa gari.
Yes.
Na watu wakaenda pale kwa Karuri Police Station, mafans wake.
Yes. Yeah. Yes.
Lakini mafans wake alikuwa anawadanganya kwa sababu wakili wa Diana Bahati alikuja akasema kwamba ni kesi ya 2021 ya cyberbullying.
Yes. Yes. Yes.
Hivi kwamba wewe pengine uzungumzie maneno hapo kidogo, maoni yako ni yapi?
Unajua mimi nimesikia jana, nimepigiwa simu wakina Presenter Ali, watu wote online wamenipigia wakaniambia kwamba Willy Paul ameenda kushikwa kwake nyumbani. Nikauliza maswala ya kushikwa ni gani? Wakuniambia. Mimi inapofika maswala ya polisi yuko, sikwangi wa haraka wa kukimbia kwa sababu hauwezi kujua unakimbilia nini. Lakini Willy Paul ni ndugu yetu mdogo, tunamjua. Bahati pia ni ndugu yetu mdogo, tunamjua. Lakini ikifika kwa maswala ambao watu wanakoseana heshima, especially mimi naweza kutusi huyu mwanaume mwenzangu, lakini siwezi tusi huyu mtoto wa kike. Lazima tuheshimiane. Mimi huyu ninamwambianga kila siku, mimi naweza mtusi mapua yake, nimtusi macho yake, nimtusi mabega yake, nimtusi kifua yake, lakini mtoto wa kike lazima umpe heshima. Mimi kama leo hii kwa mfano tukue na uhusiano na huyu dada, kesho nimuona kuna mume wake ameoleka, inaniuma nini niende niongee niseme kwamba alikuwa ni mtu wangu?
Haina maana.
Haina maana. Wewe ulishawachana naye, ulikuwa na mapenzi naye, ulikuwa na tendo la ngono naye, sawa, wakati wako ilipita, mwingine ameingia, ni kama vile gari ukishuka mwingine anapanda.
Anapanda.
Shehe ya kawaida. Lakini utakuwa mtoto mwenye una akili, hautumii akili kwa kwenda kwa mitandao kusema kwamba yule inakufanya unakuwa weak man. Men don't discuss about how they laid women.
Yeah.
Hiyo ndio ukweli. Mwanaume kamili anawacha wanawake wanamsifia vile aliwalei. Lakini wewe uweze kusema yule mimi ni mlala yule, ni makosa bro. Wapatie point.
Anapata
Kama ni kesi hiyo ndo amepelekewa kotini, ni kupanda Bahati. Mimi sijui, lakini kama hiyo ndio imempeleka kotini, ni ya kwamba wanaume waheshimu watoto wa kike. Na ukiona mwanaume mwenye anapiga kelele anasema kwamba nililala yule mwanamke na mwanamke asemi, ujue huyo ni bwege.
Mbwege.
Wanaume wanasifiwa. Sisi kama machawa tukishika mtu kama huyo lazima akuja aseme. Lazima akuja aseme kwamba alishikwa, alitembelewa huyu.
Yeah.
Hivyo ndio inafaa kuwa.
Hivi kasi.